Naam, huku hayo yakijiri, naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuna watu fulani ambao wanaingia baridi wakati eneo la Mlima Kenya linapoungana. Akizungumza katika hafla ya maombi eneo la Timau, kaunti ya Meru, naibu rais amesema ameshangazwa na hatua ya kuridhiana kwake na rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambako kunaibua mdahalo. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ameendelea na ziara zake eneo la Mlimani. Leo kanisa Katoliki la Our Lady of Visitation katika eneo la Timau, kaunti ya Meru likawa mwenyeji wake. Hapa Rigathi akarejelea mdahalo wa umoja wa eneo la Mlima Kenya na kuonekana kurejelea matamshi ya Rais William Ruto wakati wa maadhimisho ya sherehe za Madaraka kuwa taifa halitarejea kwenye siasa za ukabila na kuwa patakuwa na usawa wa ugavi wa rasilimali katika kaunti zote. Rigathi anasisitiza hamna kitakachowazuia kuungana na kudai kuwa kunao watu wanaoingia baridi wakifanya hivyo.
I have seen an argument yesterday, somebody arguing that for call of unity of our region, we can be isolated. Why would anybody isolate us for being united? Why? How can unity be a bad thing? Is unity a bad thing? Unity is a good thing. I don't think anybody can say that because we are united, we should be isolated. I think that is very retrogressive talk. Unity is good for this country. And this country is made up of regions. Regions are made up of counties.
Katika ziara zake Mlima Kenya ameonekana kuwakwaruza baadhi ya viongozi ndani ya chama tawala cha UDA na hata pakaonekana kuibuka kwa makundi mawili, moja likimtetea huku jingine likimponza. Pia pamekuwa na madai kuwa naibu rais huenda anazika tofauti zake za siasa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hatua iliyotafsiriwa kama kujipanga kisiasa iwapo kilichompata Rais William Ruto wakati akihudumu kama naibu rais kitamfika yeye.
Is there anything wrong with us forgiving one another? That is what we as practicing Christians, that we forgive one another. I don't know why anybody would have a problem if I forgive my brother, I forgive my sister. Let's all forgive each other. And I want to take this opportunity in Meru. Members of Parliament, if Governor Kawira Mwangaza wronged you, please find it in your heart to forgive her.
Tofauti kati ya Rais Ruto na naibu wake zimekuwa zikijitokeza kupitia wandani wao wasiojizuia kuweka mambo bayana. Majuma mawili yaliyopita, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi na naibu rais walionekana kujibizana, Gachagua akidai Sudi ni miongoni mwa kundi la wabunge wanaomdhalilisha. Sudi hata hivyo hii leo akihudhuria hafla ya maombi kisha baadaye hafla ya harambee katika kaunti ya Kakamega, amewarai Wakenya kutoingia mtego wa siasa za ukabila.
Hii mambo ya ukabila tuache, especially, wacha niwapatie mfano mzuri, especially watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya ama Wakikuyu wanataka waitwe constituency yao ni Kenya, sio hapa Mount Kenya, sijui sisi watu wa Mount Kenya, sijui sisi watu wa Western. Hapana. Ukiona hata senta yenu haina Mkikuyu, ujue kuna shida, kwa sababu hao Wakikuyu ni watu wa maajabu. Na hiyo ndio mfano mzuri nataka tuweke katika taifa la Kenya. Ukienda Lodwar utawapata, ukienda Mombasa utawapata, ukikuja Eldoret utawapata, ukikuja hapa Kakamega utawapata. Si ni kweli jamani? Na ndio tunataka tushikane. Hii maneno ya kusema sisi ni watu ya Mount Kenya, sisi watu na mlima, hiyo maneno tuache.
Alan Ochanda, KTN News.